Mama Yeyo, nachoka sana.
We mvivu sana.
Usije ukanizimikia.
Unajua na upiga mwingi after mizuka ilikuwa ishaanza kunipanda.
Eh? Wanasema ukitaka kuruka lazima ugee na nyonga. Sasa kila nikiruka naona kama nyonga inanikataa. Umependeza sana.
Asheho.
You look amazing.
Oh, thank you.
You rock my world.
I know. Basi mpenzi mtazamaji, unaweza ukachanganyikiwa ukasema mama Yoyo huyu anatokea wapi? Usichanganyikiwe, mimi ni yule yule mtangazaji wako Elesia Haule, lakini leo nimekuja kivingine nikiwa na baba Yoyo wangu pembeni hapa.
Na sio mwingine bali ni Gilfred Arnold aka Morani wa Kimasai. Na moja kwa moja nikukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi cha Kijana Leo, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe kijana kuona wenzako sehemu mbalimbali za nchi wanafanya nini kupitia ubunifu na uvumbuzi katika kuhakikisha wanatatua matatizo ya jamii.
Na kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation wakishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu.
Hivyo hivyo katika kipindi hiki tunakutana na wadau na washirika ambao wanaungana moja kwa moja na wanasimama kidete katika kuhakikisha kijana unatimiza ndoto zako. Hii ina maana gani kwanza jinsi ulivyovaa?
Kwanza nimevaa naonekana kama vile mama Yeyo wa Kiafrika, lakini kwa majina naitwa Elesia Haule na niko katika jiji la A-Town, yani Arusha. Mavazi yangu tu yanajionyesha. Na mavazi haya anavaa binti wa Kimasai. Na ikifika katika msimu wake wa kuolewa, binti huyu anakabidhiwa kibuyu. Hiki kibuyu kikiashiria kwamba yuko tayari kwenda kuanzisha familia, na kibuyu hiki kinaashiria mtoto. Pia kuna fimbo ambayo anakuwa nayo mkono wake wa kulia, inaonyesha kwamba yule binti huko anapoenda basi aende akafanye ufugaji mzuri, na siku 4 baada ya ndoa huwa anaamka alfajiri na kuanza kwenda kuswaga ile mifugo ambayo iko zizini. Upo?
Nipo.
Nawe naona umependeza baba Yoyo.
Mama Yeyo. Nikwambie tu kwamba hii kitu hii ni ngao.
Niambie baba. Sawa.
Hii ni ngao, na hii ngao kwa mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi, ngao kwa sisi vijana wa Kimasai. Naomba niseme tu mimi leo nimesimikwa rasmi kuwa kijana wa Kimasai au unaweza kuniita Morani. Tukiwa kule mbugani tunawinda, huwa kuna wanyama wakali. Kwa ngao inatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namzuia yule mnyama mkali ambaye anakuja kunishambulia.
Basi tusikuchoshe wewe mtazamaji, tukupitishe tu katika safari yetu tuliotokea jiji la Dar es Salaam mpaka kufikia hapa Arusha. Kama ilivyo kawaida yetu, ni kumsaka kijana leo kabla ya kujapambazuka. Begi mkononi, begi mgongoni, dereva akawasha chombo, kilomita 0 ikaanza kusoma makao makuu ya Azam Media. Dira ikatuongoza kaskazini mwa Tanzania. Huu ni mji wa kihistoria. Watumwa walipobwaga moyo, yani kupumzika kipindi cha safari za utumwa mwishoni mwa karne ya 19. Upepo wa msata ukatupuliza taratibu kuelekea Mtoami. Asikwambie mtu, uzuri wa mandhari ya hapa unavutia kwa kupiga picha. Achilia mbali sauti za maji yanayotiririka na kutumiwa na wafugaji. Hakika Tanzania inajengeka. Waja leo kuondoka majaliwa. Hapa ndiyo Tanga bwana. Inakuwaje hii? Ukiona vilima vimefunikwa na mawingu, jua moshi hiyo. Hatimaye ramani ikasoma Arusha, tukiwa tumefanikiwa kuzimaliza kilomita 624 barabarani. Na hiyo ndio ilikuwa safari yetu kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka kufika katika jiji hili la kitalii Arusha. Yaani huko barabarani mambo yalikuwa ni bururu bururu, yani si unaelewa. Kijana, natumaini utakuwa unanielewa nikisema maneno kama haya. Yaani picha kama zote, ni matumaini yangu baadaye utaenda kupita katika mitandao yetu ya kijamii kuweza kwenda kuchungulia zile picha ambazo hautapata bahati ya kuziona katika kipindi hiki. Tukilizungumzia jiji la Arusha, tutakuwa wachoyo kama tukishindwa kukuonyesha wewe mnara huu unaoona hapa nyuma yangu. Na huu ni mnara wa Mwenge, ndipo azimio la Arusha lilipozaliwa mnamo mwaka 1967, na sera ikiwa ni ujamaa pamoja na kujitegemea.
Ukizungumzia maendeleo ya Arusha, huwezi kuacha shughuli zinazofanywa na wakazi wake kama vile ufugaji, uchimbaji wa madini, utalii na kilimo.
Na hapa katika kilimo nazungumzia mazao kama vile mtama, alizeti, mahindi, maharage na kadhalika. Wakulima wengi wamekuwa wakipata shida au changamoto katika kupata bidhaa iliyo bora baada ya uvunaji. Na hapa namzungumzia Alfred Chengula, kijana ambaye aliamua kutumia fursa kuja kutatua tatizo la wakulima.
Tokea nikiwa nipo mdogo nilikuwa natamani kufanya kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Na moja ya kitu ambacho mimi nilikiona kwamba jamii yangu changamoto kubwa ipo kwenye kilimo, kwa sababu natokea familia ya kilimo. Nikaona kwamba changamoto kubwa kwa upande wa wakulima wadogo wadogo ni kipindi cha uvunaji. Hutumia nguvu nyingi kuweza kupiga mazao yao kipindi ambacho wakishavuna, ambapo kama ni mwanafunzi unakuta badala ya kwenda shule inabidi uweze kusaidia familia kuweza kupiga mazao, kwani hayo mazao yakiuzwa ndipo unakuwa una uwezo wa kuweza kulipiwa ada. Lakini pia wakulima mara nyingi wana mazao mengi. Kuta mkulima mmoja, mfano familia yangu, tunalima mahindi, tunalima maharage, tunalima alizeti. Ndipo hapo ambapo nikaja na uvumbuzi wa mashine kwa ajili ya kupukuchua mahindi. Baada sasa ya kuipeleka kwa wakulima, tukaona wakulima wengi walikuwa wanatoa maoni kwamba kwa nini msiweze kubuni mashine ambayo inaweza ikafanya vitu vingi nje na mahindi peke yake. Ndipo hapo ambapo tukaja na mashine ambayo ni multi-crop thresher, mashine ambayo ina uwezo wa kupukuchua na kupula mazao aina 9 tofauti. Najisikia furaha kubwa sana baada ya kuweza kuona kwamba kitu ninachokifanya kimeenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kwani mpaka sasa hivi tayari tumeshauza mashine zaidi ya 400. Katika mashine 400 tulizouza, kwa utafiti ambao tuliufanya, survey tulioifanya mwaka jana, ni kwamba kila mashine moja imeweza kuwafikia wakulima 50. Kwa hiyo kwa mashine 400 ambazo tumeweza kuziuza, zimeweza kufikia zaidi ya wakulima 20,000. Lakini nje na hivyo ni tulijaribu kuangalia pia kwenye utafiti wetu kwamba ni watu wangapi ambao wamenunua mashine hizi na kuweza kuzitumia kama shughuli za kijasiriamali, hususan vijana. Tukakuta kwamba 72% ya watu ambao walinunua mashine wameitumia katika shughuli za kijasiriamali. Hii inamaanisha nini? Kwamba katika watu 400, wateja 400 ambao wamenunua mashine, wateja 280 wote ni wateja ambao wamenunua mashine kwa ajili ya kujianzishia biashara nyingine.
Ama kwa hakika kijana huyu Alfred yuko na madini mengi sana. Wewe unaonaje?
Alfred yuko smart, lakini pia amefanya jambo la uthubutu. Na napenda sana kuona kijana ambaye anatutazama kupitia kipindi hiki naye anajifunza jambo kupitia haya. Maelezo yake Alfred ameweza kusema mwenyewe wanufaika wa bidhaa yake kuna wakulima, lakini pia kuna wasambazaji. Sasa mimi nataka niwafuate hawa tuone wananufaikaje hawa wasambazaji au wakulima. Wewe chagua, unaenda wapi?
Mimi mwenzangu napenda kulima. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaenda kwa wakulima.
Mimi nitaenda kwa wasambazaji.
Ila sasa unaendaje
Sasa hivi, yala subai.
Hivi na nguo hizi?
No, Nimechoka.
Mimi sijachoka, yani kiukweli nimefurahi na nimeenjoy sana kuwa katika mavazi haya, lakini sasa tungeenda kubadilisha ili tukapate kukuingiza katika ule mgodi ukapate kujivunia, ukapate kuchimba yale madini ya kutoka kwa kijana Alfred. Bwana mmoja mwenye shamba alipanda shamba lake, akalimalima chini, akakutana na almasi. Basi na kama unavyoona hapa nyuma yangu, hizi ndizo almasi zenyewe. Nilikwambia nakuja kuonana na wakulima ambao wananufaika na ile mashine anayotengeneza kijana wetu wa Kijana Leo, Alfred. Niko na mkulima, ningependa kujua anaitwa nani na ataniambia pia zamani ilikuwaje kabla hajaanza kutumia mashine hii.
Zamani kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto sana kwa kupukuchua mahindi haya kwa mkono kwa kutumia muda mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi baada ya kupata vyombo hivi kwa kweli tunatumia muda mfupi mno. Na maana kitu kama gunia 10 tunaweza tukatumia kama nusu saa.
Lakini zamani ilikuwa labda masaa 4, 5 mpaka 6 mpaka 7 ndio uweze kupukuchua hizo gunia 10. Lakini sasa hivi kwa kweli imekuwa ni rahisi mno.
Ningependa kujua wewe kama mkulima unawapa ushauri gani wakulima wengine ambao wanakutazama kutokea nyumbani hivi sasa?
Ushauri mimi nao hapa tu ni kwamba waendelee kutumia mashine hii kuliko kutumia tena kupukuchua kwa mkono.
Kama Kijana Leo nilikuwa natamani sana kuonana na mmiliki wa hii mashine ili niweze kujua yeye ananufaika vipi.
Mimi ni mwalimu mstaafu Mramba Kajiru Mtambo, na kwa sasa baada ya kustaafu shughuli zangu ni za kilimo. Ni mkulima na tunalima sana mahindi, maharage na mazao mengine. Sasa baada ya kuona hii hali ya upukuchaji ule wa kizamani, tukaona tutafute mahali pa teknolojia. Kwa kupitia kwa wakala mmoja anaitwa Elbariki, kaniambia kuna watu wana mashine, naweza kupata hizi mashine, ndio akawasiliana na watu wa Imara Tech, wakaniuzia hiyo mashine. Nilinunua kwa thamani ya shilingi 1,700,000.
Vipi, unanufaika wewe au wapo wengine ambao wananufaika? Manake nimefika katika hii ofisi nimekutana na watu wengi.
Ninatoa kama huduma, kwa maana wakulima wote wa eneo hili tunajitahidi kutumia mashine kufanya nini? Kurahisisha kazi yetu ya kupukucha mahindi.
Hii mashine ina uwezo wa kufanya kazi katika hizi nafaka ngapi? Na wewe hapa unatumia sana sana nafaka zipi kufanyia kazi?
Inafanya kazi kwenye mahindi, inafanya kazi kwenye maharage na kwenye alizeti. Kwa taarifa watu wa Imara Tech, mwambie wako mazao kama 9 yanaweza kufanywa kazi na hii mashine.
Kuna mafunzo yoyote ambayo ulipata namna gani ya kutumia hii mashine?
Tupewa mafunzo haya yahusu namna ya kubadilisha kwanza oili, namna ya kuweka mafuta na kiwango chake, namna ya kuoperate, kiwango gani cha mahindi uweke kwa mashine kwa wakati gani, na wakati huo huo ukiangalia spidi, namna ya kulisha spidi ili siende kazima, usi overload mzigo au kufanya yote. Mafunzo yote yalitolewa.
Hii mashine inatumia mafuta kiasi gani labda?
Tenki yake ni lita 4 kwa ya petroli, lakini hiyo lita 4 ina uwezo wa kupukucha gunia mpaka 100.
Tangu nimeweza kutumia hii mashine kiukweli naona faida. Inasaidia, tunafanya kazi kwa wepesi, kwa haraka, kwa muda mfupi, tofauti na wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanatumia mifuko, wanapata hasara mfuko, miti, muda, inachukua muda mrefu. Lakini tunashukuru Mungu, huyu aliyetengeneza hii mashine, huyu kijana aongeze spidi.
Ama kwa hakika umeweza kujionea ni namna gani mashine hii ya Kijana Leo ambaye ni Alfred inaweza kufanya kazi na kuwanufaisha wakulima na hata wale wastaafu katika vijiji vyetu. Basi mimi sitaki kuongea mengi, lakini kuna mkulima mwingine ambaye yuko huko mjini. Hebu tukapate kumsikia yeye ana yeye pia kusema juu ya unufaikaji wake na mashine hii.
Mimi naitwa Alhaji Saidi, ni mkulima lakini ni mmiliki wa mashine ya kupukuchulia mahindi. Lakini sisi wakulima tulikuwa tunapata changamoto wakati wa kupukuchua mahindi yetu. Nilipotembelea katika maonyesho ya Nane Nane nilikutana na Bwana Alfred Chengula ambaye yeye ni mtengenezaji wa mashine za kupukuchulia mazao za Imara Tech. Akanishawishi nikaweza kununua mashine ile ambayo kwa sasa naitumia katika kurahisisha shughuli zangu za kupukuchua mahindi, lakini pia kwa upande mwingine nawakodishia wakulima wenzangu katika shughuli hizi za kilimo.
Kwa hiyo mkulima bwana, unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Unaliongeleaje swala hili kabla hujaanza kutumia mashine na baada ya kuanza kutumia mashine?
Baada ya kutumia mashine shughuli zimekuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunatumia muda mrefu kupukuchua mahindi, kupiga piga maharage, lakini baada ya kupata mashine hizi zinatumia muda mchache alafu gharama nafuu.
Unanufaika vipi haswa?
Natumia mimi katika shughuli zangu za kilimo, lakini nawakodishia wakulima wenzangu katika shughuli hizo hizo za kilimo. Katika mashamba yao nawapukuchulia, wanakuwa wananilipa wao shilingi 3,000 kwa gunia.
Gunia.
Hivyo ukifanya hesabu za haraka haraka, mimi natumia 1,000 kwa ajili ya gharama za mafuta na usafiri na vibarua, lakini 2,000 inabaki kama faida ya kwangu. Alfred atakuwa shahidi, nimeongeza zimekuwa 2, kwa hiyo hazina shida yoyote, zinafanya kazi vizuri na zinarahisisha kazi.
Ina maana kwamba pesa yako imerudi, Na faida tumepata. Mtanzania umesikia? Lakini hivyo basi ungana na mtangazaji mwenzangu Gilfred, yeye anaenda kukutana na mawakala au wasambazaji wa hii mashine, tukapate kusikia kutoka kwao, wao wananufaika vipi kutokana na mashine yetu hii.
Asante sana Elisia, na moja kwa moja nipo katika eneo la Kilombero. Sio Kilombero ya Morogoro bali ni Kilombero ya Arusha, na huku na kuja kuongea na msambazaji, na hapa naiona mashine ambayo kimsingi imenifanya nije katika eneo hili. Habari yako?
Salama.
Nimekutembelea leo.
Karibu sana.
Hawa sijui tutoke nje kidogo.
Sawa. Mimi naitwa Eva Samuel Mtui, ni mmiliki wa Daboia Agrovet and Services, wasambazaji wa pembejeo za kilimo.
Okay. Okay. Okay.
Ndio maana unaiona hii mashine hapa, kwa maana kwamba iko sehemu ya kilimo. Hii mashine inaitwa Imara. Nilielezwa kuhusu mashine na mtu anaitwa Alfred kutoka Imara Tech.
Imara. Ilikuweje mpaka mkaonana? Ulikuwa unamfahamu au ulimsoma kwenye vitabu?
Hapana.
Ilikuweje?
Alfred alinitembelea kwenye duka langu la pembejeo kwamba wana mashine zinazobangua nafaka, kwa mfano mahindi, alizeti, ngwara, maharagwe na vingine vingi. Kwa kweli nilifurahia na habari zake njema hizo, kwa sababu ilikuwa kilio chetu cha muda mrefu kwamba tupate mashine ya kuweza kuwasaidia wakulima kwa ajili ya kurahisisha kazi ya kubangua. Wakulima walizoea kutumia nguvu sana kutwanga mahindi, kupikichua mpaka mikono inakatika. Kwa kweli baada ya kunielimisha nilitaka kuiona hiyo bidhaa. Na baada ya kuileta hapa kwa kweli nilipata wateja. Hata hapa na baadhi ya orodha ya wateja kadhaa ambao nimewaorodhesha hapa. Nimeshauza hizi mashine kama 5 hivi
Kama tano hivi. Na wateja baada ya kuchukua hii mashine wanarudi kuleta mrejesho?
kabisa. Wanasema kwamba wamerahisisha kazi zao. Kwa mfano alizeti, changamoto kubwa ilikuwa kwenye alizeti, mahindi, maharagwe.
Wewe unamzungumziaje kijana ambaye alijitoa kwa ajili ya kutatua matatizo ya wakulima?
Ni mtu aliyeleta kitu kwa wakati mwafaka na kuja kufanya kurahisisha kazi ambazo tulizoea kuzifanya kwa mkono. Na pia kwa upande wangu mimi, kwa biashara yangu, kwa kweli hii mashine imekuwa sehemu ya kuitangaza biashara yangu, kwa sababu mimi siuzi mashine tu peke yake. Mimi nauza mbegu aina zote, kuanzia mahindi, mbegu za mboga mboga, na vile vile nauza viuatilifu vya kutibu mimea. Kwa maana hiyo yule mteja anayekuja kuulizia mashine anashangaa, kumbe hapa pia kuna mbegu za mahindi, kumbe hapa pia kuna viuatilifu vya kuua wadudu visumbufu shambani.
Au mwingine anakuja kununua mbegu anaona na mashine.
Anakutana na mashine kwa anasema ngoja mimi nikapande mahindi, nikivuna lazima nije nichukue mashine.
Lazima nije kuchukua. Wakija hapa kuambia kuwasha, unajua kuwasha?
Najua kuwasha, najua kuwasha.
Au ndio unajua kabisa kuwasha?
Naelewa kabisa sehemu ya kuweka petroli, sehemu ya kuweka oili na kuwasha vile vile najua.
Okay, sawa sawa.
Tulishawishika baada ya Alfred kuja kuongea na sisi kutangaza bidhaa yao ya Imara Tech, tukapendezwa nayo. Tulijuana naye kuanzia 2020 ndo tukawa nayo hapa, tumeuza kwa wateja wengi na inafanya vizuri.
Hapo nyuma ilikuweje? Wateja, I mean hawa niseme wateja wa pembejeo walikuwa wanakuja wanazungumza chochote labda kuhusu shida wanazozipata, labda kupukuchua nafaka mpaka kuja kwa hii mashine, yani ilikuweje story? Walikuwa
Kabla ya hii mashine kufika hapa, tulikuwa tunapata kama changamoto. Mteja anakuja anauliza, samahani auntie, naweza nikapata kitu chochote ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kuchukua mahindi? At first mwanzoni tulikuwa hatuna, kwa hiyo ilikuwa inatupa shida, lakini baada ya kuja, yani kuanzia 2020 mambo yakaanza kwenda sawa, maana Imara Tech ilikuwepo.
unanufaikaje labda?
Ikishalipiwa inaongeza kipato. Kwa hiyo ikishaongeza kipato, hata kwenye mshahara kidogo mambo yanakaa vizuri.
Mfuko unanona. Okay. Na umeshauza kama ngapi mpaka sasa hivi?
Hazihesabiki, nyingi. Kuanzia 2020 bro.
Kweli?
Kabisa.
Acha usiara.
Kabisa.
Umetisha sana. Na huyo ni msambazaji au wakala wa bidhaa hizi za Imara Tech. Nimetoka kuongea naye mengi, pana shaka hata wewe mtazamaji umejifunza pia. Na nataka nikupeleke karakana ambapo bidhaa hizi zinatengenezwa, lakini kabla sijafika huko, acha nikuonyeshe uzuri wa Arusha. Na hapa nipo katika Imara Tech, karakana ambayo ndo msingi wa sisi kuja kujifunza kuhusiana na mashine ambayo kijana ambaye ameamua kuona fursa na kutatua tatizo la wakulima. Pembeni yangu yuko hapa. Bwana niaje kaka?
Poa poa bro.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia amani sana.
Au sio?
Yeah, ni
Unajisikiaje kuwapokea wanafunzi ambao pana shaka watapenda sana kujifunza vitu kutokea kwako hapa?
furaha kubwa. Kwangu naona ni nafasi nzuri ya kuweza kubadilishana mawazo na watu waweze kujua nini tunafanya na mimi niweze kujifunza pia kutoka kwao.
Au sio? Basi jamaa ndo kama hivi ndo muhusika wetu mkuu yule ambaye tulikuwa tukimtajataja Alfred Chengula. Ndo huyu hapa. Na hapa naona gari ndo imeshaingia hivi, Elisia akiwa amekuja na wanafunzi moja kwa moja. Basi tunawapokea kama hivi.
Gilfred, habari yako?
Safi, naona uko vizuri sana.
Niko vyema na kuona unatawala jukwaa hapa. Jamani, tumeshafika ndio hapa. Karibuni sana.
Unaitwa nani?
Wilkins.
Niambie matazamio yako katika ujio wako hapa.
Nategemea vitu vingi according na tuna tofauti tunavyojifunza chuo, tuje kupata ubunifu zaidi kwa kaka yetu hapo.
Najisikia furaha kuwa maeneo haya kwa sababu ni tumekuja kujifunza zaidi ya tunavyojifunza kule chuoni.
Hapa natutegemea kuja kujifunza, sababu kuna shughuli zingine zinafanyika hapa na kule waga hatuzioni, labda tuzifanye. Kwa labda kuna alternative nyingine ambayo labda anaitumia labda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Karibuni sana. Mbele yenu hii mashine ni mashine ambayo tumeibuni wenyewe. Ni mashine ambayo inatumika kwenye kupukuchua na kupula mazao 9 tofauti. Unaweza ukajiuliza kwamba mazao 9 ni mazao gani? Sasa katika mazao 9 kuna mazao kama mahindi, maharage, mtama, mbaazi, alizeti, choroko, ngwala na mengineyo. Kwa nini tulikuja na huu uvumbuzi? Ni kwamba wakulima wengi wakishavuna mazao wanapiga kwa mikono. Tunajua kwamba upigaji wa mazao kwa mikono unatumia nguvu nyingi, unatumia watu wengi na unatumia muda mrefu sana. Badala ya kutumia wiki 3 kupiga mahindi yako, sasa hivi unaweza ukatumia lisali moja mpaka masaa 2. Mashine hii inaendeshwa na engine ambayo ni petrol engine kama mnavyoweza kuiona hapa. Lakini pia unaweza ukajiuliza pia kwamba inawezekana vipi kwamba mashine moja ikapiga mazao 9 tofauti. Ni kwamba ukiangalia kwa upande wa hapa kuna kitu ambacho kinaitwa chekecheke. Hizi hapa, hizi ni chujio ambazo ndo tunabadilisha ndani ya mashine. Sasa kuna chujio za aina tofauti tofauti kama unavyoweza kuona matundu. Kuna chujio kwa mfano kama hii niliyoishika ni chujio ambayo inatumika kwenye kupiga mahindi na kupiga maharage. Lakini hapo hapo tuna chujio aina tofauti kama hii hapa. Unaweza ukaona hii matundu kidogo yamekuwa ni madogo tofauti na ile ya kwanza ambayo nimeweza kuwaonesha kwamba hii hapa ina uwezo wa kupiga mazao mengine tofauti kama vile ina uwezo wa kupiga alizeti, kupiga mbaazi, kupiga na ngwala. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa mazao mengine kwamba unakuwa unabadilisha chekecheke, unaweka chekecheke nyingine. Nje na chekecheke kuna vifaa vingine vidogo vidogo ambavyo pia huwa vinabadilishwa. Uzuri wa mashine hii ni kwamba mashine hii ina kilo 100. Kwa hiyo wateja wetu ambao wananunua mashine ni wateja ambao ni wajasiriamali.
Kwamba anaiona hii hapa ni fursa, ambao ni vijana ambao wako vijijini, kwamba atanunua mashine, ataibeba kwenye pikipiki, atazunguka nayo kutoka kwa mkulima mmoja kwenda kwa mkulima mwingine. Ukija kwenye upande wa utengenezaji wa mashine, tuna njia ambayo tunaitumia ambayo ni manufacturing model ambayo tunatumia kwenye upande wa uzalishaji wa mashine. Kwamba njia tunayotumia ni kwamba hapa karakana sisi hatuzalishi kila kitu. Tunatumia karakana nyingine ambazo ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao wametuzunguka hapa kwetu.
Kwa nini sasa hivyo vifaa vingine hamzalishi hapa katika karakana yenu ila mnatoka katika ofisi nyingine za nje?
Sababu ya kwanza, tunajaribu kutoa fursa kwa vijana wenzetu ambao wako nje, kwani mpaka sasa hivi tuna local technician au mafundi karakana nyingine 30 ambazo tunafanya nazo kazi. Maana tuna vijana 30 ambao tunawapatia ajira kupitia kazi yetu. Lakini sababu nyingine ni kwamba tunajaribu kufanya kurahisisha uzalishaji, kwa sababu biashara yetu ni ya msimu. Kwa hiyo nikiajiri watu wote sehemu moja kipindi ambacho sio cha msimu, manake nitakuwa na lipa watu wengi na kazi haifanyiki. Kwa hiyo hii inaturahisishia sisi kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa kampuni. Ni kwa nini tunasema hivyo? Kama unavyoweza kuiona hii mashine ina vipande mbalimbali. Kwa mfano, tunaona kipande kama hiki. Kwa hiki ni moja ya kipande ambacho kinapatikana kwenye mashine yetu. Ndo kipande ambacho kinakuja kukaa hapa. Kama hiki hapa, ndivyo ambavyo tunawapa mafundi nje ya karakana yetu. Tunampa sample, anakata, tunavikusanya, tunavileta, tunaviunganisha vyote kwa pamoja ili tuweze kupata mashine moja.
Tupo hapa lakini naona kuna shughuli inaendelea pale mbele yetu. Unaweza ukatuambia labda nini kinachoendelea upande ule?
Sawa. Kwa shughuli ambayo inaendelea pale ni moja ya maandalizi ya utengenezaji wa mashine. Kile ambacho kinatengenezwa pale ni frame ambayo ndo frame hii inayoshikilia bodi nzima ya mashine, ambapo ndo frame hizi hapa zote. Kwa hiyo ni moja ya shughuli ambayo inaendelea kwa ajili ya maandalizi ya mashine nyingine ambazo tunategemea kuzizalisha.
Kwa wewe mtazamaji ambaye unajiunga na sisi muda huu, kipindi ni Kijana Leo, na leo tumefika Arusha na hapa unapotuona tupo ndani ya karakana kwa ajili ya kujifunza. Sasa mimi nina swali Alfred, mashine yako nimeona ina sehemu nyingi. Kwa mimi ambaye ndo mtumiaji wa kwanza, naanzia wapi naishia wapi?
Ni rahisi sana kuweza kuitumia mashine yetu, kwani ukisha kuwa na mashine, kitu cha kwanza ni kuweza kuangalia kwamba je, mashine yangu ina oili. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunamuuzia mkulima, tunakuwa tunampa kitabu cha mwongozo namna gani ya kuweza kutumia mashine, lakini pia tunamfundisha kwa sababu kitabu cha mwongozo pia kimeonesha vitu vingi kwa michoro kwamba ni rahisi yeye kuweza kuitumia. Lakini cha kwanza utaweza kuweka oili, unaiweka kwa upande wa huku. Akishaweka oili ataweza kuweka mafuta, basi ataweza kuwasha injini yako. Kisha iwasha engine, utasubiri kama dakika 3 mpaka 4, angalau oili iweze kuchanganyikana vizuri kwa ajili ya kuweza kuendesha injini yako. Kisha maliza, tayari utakuwa una mazao yako ambayo yako tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Kwa upande huu wa mashine, huu ni upande wa nyuma, kwamba hapa ndo uchafu ama magunzi yanatoka hapa, na kwa hapa ni sehemu ya kupepeta, kwamba mashine yetu ina feni ambayo feni iko kwa upande wa huku, kwamba mashine inavyozunguka ndivyo feni inazunguka, inakuwa inafua upepo. Ikishafua upepo unatoka huku unazunguka hapa, unakuwa unaenda kule, unakuwa unapuliza. Kwa hiyo ukiwa unapuliza mazao, ukiwa umeingiza kwa hapa, yanavyokuwa yanamwagika chini, upepo unakopo unakutana na yale mazao, unapiga hivi, ambapo inakuwa inapepeta kwa upande wa hapa. Tunashauri mkulima wakati anaanza kufanya kazi ahakikishe kwanza mazao yake yamekauka. Kama ni mahindi basi yawe makavu, ambapo kwa mahindi anakuja anakuwepo analisha hapa. Huu ndo mdomo kwa ajili ya kuweza kulisha mazao yako.
Kwa hiyo ukipata mahindi unakopa unayalisha, kama ni maharage basi unalisha, kama ni alizeti lile kichwa cha alizeti unakiweka, ambapo vyuma vinavyozunguka vinazungusha na kupiga piga yale mazao yanakopa yanashuka chini, kupepeta. Kwa hivyo ndivyo inavyofanya kazi.
Na hapo hapo wakati unaelezea hii mashine, swali likazuka kichwani kwangu kwamba kwa hiyo mtu anaponunua hii mashine anagawa pia na hizi chekecho mbili kutegemea na mazao gani ambayo atayotumia kuyatoa, au inakuwaje?
Swali zuri. Tunachokifanya sisi tunamuuzia mashine ikiwa na chekecheke moja kulingana na zao ambalo yeye anataka. Uzuri ni kwamba chekecheke moja ina uwezo wa kupiga mazao mawili mpaka matatu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa mfano chekecheke hii hapa ambayo ni ya mahindi ina uwezo wa kupiga mahindi ikapiga na maharage. Kwa hiyo kama wewe unataka kwa ajili ya hususani wa mahindi na maharage, manake utanunua mashine ikitoka na hii chekecheke. Sasa unataka upige mazao mengine, manake utahitaji chekecheke ya ziada. Hapo ndo tunaiuza tofauti, lakini bei yake ni bei ambayo ni ndogo na tunaamini ni bei ambayo mkulima ana uwezo wa kuimudu.
Kwa hatua ambayo tumefika, pana shaka kuna wanafunzi pia na wenyewe wanataka kuuliza maswali. Bwana, wewe kwa maelezo aliyoyatoa una kitu gani labda cha kumuuliza mpaka sasa hivi mbunifu wetu?
Asante ndugu mtangazaji. Ningependa kuuliza swali moja. Umesema hii inatumia mafuta, si ndio? Je, mafuta ni kiasi gani inatumia na ukikompea na mahindi kiasi gani vile vile?
Kwa upande wa mafuta, kwa mafuta lita moja ina uwezo wa kupukuchua mahindi gunia 25 ambapo inatumia lisali moja. Na mashine inaweza ikaoperate masaa 4 bila kuzima kwa kutumia mafuta lita 4. Lakini sasa kwa upande wa mafuta, ukiwa na mzigo wote sehemu moja, mafuta yanatumika machache kuliko ukiwa na mzigo hapa pale, yani unawasha injini, unazima, unawasha, unazima. Ukiwa unawasha na kuzima mara kwa mara, inapelekea kutumia mafuta mengi zaidi.
Mimi naitwa Eunice Aaron na swali ni vitu gani anaweza akatushauri ambapo yule mkulima amechukua vya kumshauri ili azingatie katika kuhifadhi bora hii mashine ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Kitu ambacho tunamshauri mkulima aweze kuzingatia, cha kwanza ni upande kwanza wa engine, namna gani, muda gani ni sahihi wa kuweza kubadilisha oili. Lakini kuna vitu kama bearing ambavyo vinahitajika kuweka grisi, kuna vitu vidogo vidogo kama mkanda, lakini kikubwa huwa kipo kwenye engine, kwa sababu hapa ndipo ambapo wakulima wengi kidogo huwa wanapata changamoto. Kwa hiyo tunapowauzia tunawashauri kwamba bwana, baada ya masaa 30 ya kazi mpaka 50 uweze kubadilisha oili, na ni masaa 50 yale ambayo engine inaunguruma ulikuwa unafanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo hakikisha unabadilisha oili. Ukisikia unafanya kazi kuna mlio ambao umeona ni tofauti, pengine ni jiwe limeingia ndani, wai uzime injini yako. Lakini pia inabidi uioperate kwa masaa kadhaa uweze kuipumzisha kwa muda fulani. Kwa hivyo ndo moja ya vitu ambavyo tunamshauri mkulima aweze kuzingatia.
Ukiachana na huu ubunifu wa hii mashine, kuna mashine nyingine yoyote ambayo labda ulishawahi kuitengeneza?
Ukiachana na huu ubunifu, lakini kwa hapa nyuma yenu kuna mashine nyingine. Hii mashine inaitwa chafkata. Ni mashine ambayo inatumika kwenye kuchakata na kusaga chakula cha mifugo. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi aina 5 tofauti. Kazi ambazo inaweza kafanya, kazi ya kwanza ina uwezo wa kusaga magunzi na ukapata pumba. Kwa hiyo magunzi ambayo unakuwa tayari umeshapukuchua kwenye ile pale mashine, unachukua yale magunzi, unakuja unayaweka hapa, unasaga, inakuwa inatoa pumba upande wa huku, ambayo pumba hiyo utaitumia kuweza kuilishia mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku, nguruwe na vinginevyo. Lakini pia ina uwezo wa kubalaza mahindi. Kuku ili waweze kula chakula wanahitaji mahindi ambayo yamevunjwa vunjwa kwenye vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa mashine hii ina uwezo wa kusaga, kubalaza mahindi na ukapata chenga chenga ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kulisha kuku. Lakini pia ina uwezo wa kubalaza dagaa, ukapata chenga chenga ndogo ndogo za dagaa ambazo ukazitumia kwenye kuweza kulisha mifugo yako. Na kitu kingine pia ina uwezo wa kubalaza mashudu.
Kwamba mashudu ukisha yale ambayo ni yanatokana na alizeti, utaweka hapa mashudu yako, itabalaza, utapata unga ambao utatumia kuweza kulisha kuku. Lakini kazi nyingine, mashine hii ina uwezo wa kukatakata mabua na kupata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kulisha mifugo.
Ningependa kujua katika karakana yako hapa una vijana wangapi ambao umewaajiri?
Tuna vijana watano ambao wapo wanafanya kazi hapa ndani. Lakini pia tuna watu wa nje ambao nimesema kwa ujumla tuna karakana kama 30 za nje ambazo tunakuwa tunafanya nazo kazi moja moja. Baada ya kuonesha mashine zote, sasa ningependa niwaoneshe mashine nyingine ya kisasa ambayo inatumika kwenye kukatia mabati. Mashine hii ni mashine ambayo inatumika kwenye kukatakata aina yoyote ile ya chuma. Na mashine hii tulipata ufadhili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaitumia kuweza kuongeza ufanisi wa kazi yetu. Sasa hii ni mashine ambayo inatumia kompyuta, kwamba naweza nikaweka michoro yote ndani ya kompyuta na nikaweza kuicommand kompyuta na ikaanza kukata, mashine ikaanza kukatakata vile vipande vyote kwa kutumia ile command ambayo nimeishaifanya kwenye kompyuta. Mashine hii bado hatujaanza kuitumia kwa sababu kuna vitu ambavyo bado hatujaifanyia setup na kuweza kuhakikisha inaanza kutumika. Lakini kama ikianza kutumika itaweza kutusaidia sana kuweza kuhakikisha tunaongeza uzalishaji, lakini pia tunaongeza ubora wa mashine ambazo tunazizalisha.
Na huyo ndo mbunifu wetu Alfred Chengula kutokea A-Town Arusha. Tumejifunza mengi kutokea kwenye karakana hii. Kwa wewe kijana ambaye unatutazama ukilalamika, una mishe, una mchongo, pana shaka kupitia kipindi hiki utakwenda kujifunza na mwisho wa siku kubadilisha mtazamo.
Kama ilivyoada, kila baada ya kuzunguka katika eneo la uzalishaji huwa tunaenda kwenye mdahalo. Lakini kizuri kuhusu Vijana Leo katika mdahalo, hatupo vijana peke yetu, bali huwa tunajumuika sisi na wale ambao wanatuwezesha sisi Vijana Leo kutimiza ndoto yetu. Tutakuwa na SIDO, tutakuwa na WESH na tutakuwa na Twende Innovation. Mimi nina kiu ya kutaka kujua wana madini gani. Ni matumaini yangu hata Vijana Leo ambao wako nyuma yangu wana kiu hiyo hiyo, au mnasemaje? Basi tuongozane mpaka kwenye huo mdahalo. Asante mtazamaji wa Kijana Leo na karibu katika mdahalo wetu. Lakini kumbuka kwamba katika Kijana Leo tunakuwa na kauli mbiu yetu katika kila msimu. Katika msimu huu tunakwambia kijana katika mabadiliko kupitia uvumbuzi na ubunifu.
Tutapata nafasi ya kukuna vichwa na kuulizana maswali tukiwa tumeambatana na wanafunzi kutoka Arusha Tech. Lakini katika meza yetu kuu tuko na wadau wa shirika ambao wanasimama kidete kwa ajili ya kuwasaidia vijana kutimiza ndoto zao. Kwa kuanzia kabisa niko na John Mushi, huyu ni meneja jamii Wesha. Anayefuata ni mama yetu Nina Nchimbi, huyu ni meneja SIDO mkoa wa Arusha. Na watatu kabisa huyu anaitwa Epifania Wilbard, meneja wa program Twende Innovation Center. Wa mwisho kabisa wanne huyu anaitwa Alfred Chengula. Huyu ndio sababu ya sisi kufika katika mdahalo huu, kijana mbunifu. Vijana ushindi? Okay, nakubali sana vijana wa Arusha, Machariwa Ara wako vizuri. Kwa kuanzia tu Elisia, una kitu gani?
Swali la kwanza litaenda kabisa katika meza kuu. Kwa namna gani wanaweza kumsaidia kijana katika kutimiza ndoto yake?
Tunatoa mafunzo ya kutumia curriculum tofauti tofauti kama design thinking na mageni vijana wanavyoweza kuziangalia fursa au changamoto kwenye mazingira yao na then kuzitengenezea solution. Lakini vile vile tunatoa ofisi shirikishi co-working space kwa vijana ambao wanahitaji space kufanya shughuli zao. Lakini vile vile tunajaribu kujenga community au jamii ya ujasiriamali kutoka Arusha ambako wanaweza wakapata access kwenda labda serikalini kupata labda loans ama kupata pesa kwa ajili ya kuanzisha idea zao au kuziendeleza idea zao.
Sisi tunatoa nafasi Kwa mtu yeyote ambaye ana wazo la kibunifu anataka kuliweka kwenye uhalisia, tunampatia eneo la kufanyia kazi. Ni karakana ambayo ina vifaa, ina mashine, ina wakufunzi ambao wanashirikiana naye kwenye kumsaidia, kumsupport kwa namna moja ama nyingine kuliweka wazo hilo kwenye uhalisia. Lakini tofauti na hiyo, tunatoa pia mafunzo ya ubunifu kwa mtu yeyote ambaye anapenda kufanya ubunifu lakini hana wazo tayari, au mtu yeyote ambaye anataka kufikiria namna ambavyo anaweza kusuluhisha changamoto ambazo zipo kwenye jamii kwa kutengeneza teknolojia, kwa kubuni teknolojia. Tunatoa mafunzo hayo kwa ajili ya kumsupport mtu kama huyo.
Huduma yetu ya kwanza sisi kama SIDO ni uendelezaji wa teknolojia. Katika uendelezaji wa teknolojia tunamsaidia kijana aweze kuendeleza teknolojia zake, lakini sio kijana kama kijana peke yake, ni mjasiriamali kama mjasiriamali, kumpatia teknolojia kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini ndani yake tuna program ambayo ni incubator program. Ndio maana leo hii tunamwona Alfred yuko hapa, ametuweka hapa, ni mnufaika mojawapo wa programu hiyo. Huduma yetu ya pili ni kwenye huduma ya mafunzo. Sisi kama SIDO tunatoa mafunzo mbalimbali. Na huduma yetu ya tatu ni masoko, habari na uwekezaji. Kwenye masoko, habari na uwekezaji, kuweza kupata na kutambua masoko, huduma za masoko na elimu ya masoko. Na huduma yetu ya nne na ya mwisho ni huduma za kifedha ambazo tunasaidiana kutoa mikopo, kuwezeshana mikopo mikubwa na midogo. Lakini sisi kama SIDO pia tunashirikiana na taasisi zingine. Tunashirikiana na halmashauri kwenye mikopo ya vijana, tunashirikiana na banks mbalimbali ili kuweza kuona tunamsaidiaje mjasiriamali kuweza kupata tunaziita zile accreditations, kuweza kukubalika, kuweza kupewa certificate, kwa mfano TBS, kwa mfano mkemia mkuu na taasisi zingine. Sisi tuna act kama link ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali kwa sababu tunazijua changamoto za wajasiriamali.
Kabla hatujafika mbali, kwanza naomba nikupe fursa hii umtandike swali moja kwanza mwenyeji wetu.
Kabla sijamtandika swali, kwanza unaona mameneja wa siku hizi. Jamaa manager, jamaa wadogo wadogo yani. Nielekeze swali langu kwa Alfred Chengula. Umewezaje kufika hapa ulipo?
Kiukweli safari ya ujasiriamali si safari ambayo inakopo ni safari nyepesi. Ni safari ambayo inakopo inahitaji uwe na focus, inahitaji uweze kuwa ni mvumilivu, lakini pia inahitaji uweze kuwa na ustahimili kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo kwa mimi safari yangu ilianzia Twende, ambapo hapo ndipo ubunifu ambapo ulianzia. Baada ya kukaa Twende kwa kipindi kama cha miaka miwili, tukajilizisha kwamba mashine inafanya kazi. Tukaanza kuangalia sasa ni namna gani tunaweza tukapata mtaji kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakuza zaidi ule ubunifu wetu. Na moja ya sehemu ambayo tuliweza kuiangalia ya kwanza ilikuwepo ni COSTECH, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, ambapo huwa kuna ruzuku ambazo huwa zinatoka. Tuliweza kupata ruzuku ndogo ambayo iliweza kutusaidia sisi kuweza kufanya utafiti wa masoko, kupeleka mashine sasa sokoni kwamba tayari na product. Baada ya hapo sasa kujiridhisha kwamba kuna masoko, sasa unaangalia kwamba ni step gani nyingine ambayo inafuata ili kuweza kuhakikisha kwamba hii teknolojia yako sasa ina uwezo wa kutanuka. Ndipo hapo ambapo nikaweza kuja SIDO na kuingia kwenye kiatamizi na nikapewa nafasi bure SIDO kwa kipindi cha miaka 3 bila kulipa chochote.
Makofi tafadhali jamani. Pana shaka vijana mna maswali na madukuduku yenu. Hapa ndo mahala pake. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Zozo Litina Sumaku, ni mwanafunzi kutoka Arusha Technical College. Swali langu ni kwamba, je, ni vigezo vipi ambavyo huyo mjasiriamali au huyo mbunifu anahitajika kuwa navyo ili aweze kupata msaada?
Iko hivi, katika vigezo hivyo inategemea. Kuna mikopo ya SIDO kama ya SIDO ambapo ndani ya mikopo yetu unatakiwa uwe na dhamana, lakini pia mbali ya kuwa na dhamana uwe na wadhamini wawili. Hiyo ni kwa ufupi tu kabisa ili niweze kuokoa muda. Lakini tuna mkopo wa sisi pamoja na CRDB Benki tunauita Credit Guarantee Scheme. Sisi tunakuasesi, tukimaliza kukuasesi tunakupeleka CRDB Benki. Ukienda kule vigezo na masharti ya CRDB Benki vinazingatiwa, lakini sisi tunakuwa kama garanta wako namba moja. Na tukienda kwenye Tunaoshirikiana nao SNVN Viwanda Scheme, ambao tunashirikiana na Baraza la Uwezeshaji, Benki ya Azania, VETA pamoja na sisi SIDO, ni kwamba kule tukienda sisi tukishajiridhisha juu ya wewe, tunakupeleka wewe kule, na ukifika kule vigezo na masharti ya Benki ya Azania vinazingatiwa, lakini sisi tunakuwa kama garanta wako wa kwanza. Lakini zaidi ya pale kuna zile amount ambazo zinatoka kwa huo wa SNV, SANVN Viwanda Scheme ni kwamba tunaanzia milioni 10 mpaka milioni 500, wakati CRDB Bank tunaanzia milioni 8 mpaka milioni 50.
Asante, jina langu naitwa Eunice Aaron. Swali langu linakwenda kwa dada Happy. Mimi ningependa kujua kwamba katika taasisi yao wenyewe wanazingatia vigezo gani au sifa zipi ili waweze kumchukua mtu.
Kigezo chetu cha kwanza ni lazima uwe mtu ambaye unapenda kuwa mbunifu. Either uwe na wazo au hauna wazo. Kama una wazo ni kwamba unapita moja kwa moja, hautakaa darasani, utaingia tu karakana moja kwa moja, utakutana na wakufunzi, utakutana na mashine zile, utakutana na vifaa ambavyo utavitumia kuanza kudesign hilo wazo lako kwenda kwenye uhalisia. Lakini kama unapenda kuwa mbunifu na huna wazo tayari, utaingia darasani, utapata mafunzo ya siku 5 au mafunzo ya siku, mafunzo ya wiki 12. Kwa hiyo kwamba tuna program tofauti tofauti, nategemeana na muda wako na upatikanaji wako. Kwa hiyo utapata mafunzo pale ambapo utajengewa uwezo wa wewe kufikiria changamoto ambazo zipo kwenye jamii, kwamba utapata nafasi ya kwenda kufanya research kwenye jamii ambayo unatoka au kwa Tanzania kama tunavyofahamiana kwamba changamoto ambayo inatutesa sana labda ni ipi. Alafu utakuja na hilo wazo, utaanza kuliframe pamoja na wale wakufunzi.
Kwanza umejifunza pia, yaani kuna kitu amekisema kwamba huwa hawaangalii elimu, kwamba inaonyesha ubunifu sio lazima uwe na elimu.
Nimeipenda hii. Na pia sio lazima uwe na wazo. Yaani kinachotakiwa wewe tu uwe na ile passion kwamba mimi ni mbunifu. Kwa hiyo unapeleka wazo lako linafanyiwa kazi.
Karibu brother.
Swali langu ningependa kulipeleka kwa Brother Alfred. Mpaka sasa hivi ni changamoto gani amezipitia mpaka hapo alipofikia?
Changamoto kubwa ambayo kwa sasa hivi nakutana nayo ni pale ambapo nahitaji kwenda kuteka soko la Afrika. Nahitaji niwe na mashine ambazo ni ziko modernized sana. Kwa mfano kwenye tour tulikuwa naifanya, uliweza kuiona ile mashine ya kukunja bati kwamba iko manyo, lakini nikipata mashine ambayo pengine iko modernized zaidi itaweza kunisaidia. Nilionyesha mashine ya kukatakata pale bati ambayo ni computerized, lakini sijaanza kuitumia kwa sababu nimekwama kwenye finance, ili niweze kuiseti na kuweza kuhakikisha kwamba nina uwezo wa kuitumia vizuri. Changamoto nyingine ni upande ninavyokuwa bado sijawa na washirika wengi, yani partners wengi, sana sana mashirika ambao ni mashirika binafsi ambayo yanaweza akanisaidia mimi kuweza kukuza hii teknolojia yangu na serikali kwa ujumla.
John, nilikuwa naomba utuambie kwamba taasisi yako ulikotokea, wao kama wao wanasaidia vipi kuonyesha vijana fursa na kujitegemea kibiashara?
Fedha ni kitu muhimu sana pale ambako unahitaji kukuza idea yako, lakini nafikiria zaidi pale ambako unakwenda kuomba pesa ni vizuri ukawa tayari una prototype au tayari una market ambayo iko tayari kupokea hiyo bidhaa yako. Wazo wako ikiwa ni wazo ambalo kweli lina soko, tunaongea na partner na wadau wetu kukupa, sitaki kusema kwamba tunatoa mikopo, lakini tuna facilitate hiyo process ya wewe kupata finance access kwa ajili ya kukuza wazo lako.
Mama Nina Nchimbi, naomba uniambie ni jinsi gani mnajenga uwezo wa vijana katika ujasiriamali.
Kama alivyozungumza Epifania hapa, sisi haijalishi elimu, haijalishi yeyote awaye yule Mtanzania ana haki ya kupata huduma zetu zote. Lakini kwa vijana kama vijana ni kwamba tayari ana knowledge, lakini kuna wengine wana skills. Tunataka kijana ajitambue, aweze kuona fursa zilizoko katika jamii, kwa sababu Tanzania tuna fursa nyingi sana.
Brother wa Wesha, Nataka kuuliza ni idea inapaswa iwe kubwa kiasi gani ili mtu awafuate?
Sisi hatuna tuangalie ukubwa wa idea. So na kwanza tunadili na wajasiriamali ambao wako kwenye hatua ya wazo kabisa, yaani kwamba tunaangalia idea ya Charles, I think hapa SIDO wanaweza wakatusaidia kwa baadaye. So tunaanza na zile programu ambazo tunadhani kwa kila mfanyabiashara ili awe mshindani lazima hizi kozi azipitie. So hatuna idea, hatuna ukubwa wa idea, lakini tuna idea iwe kwenye hatua ya mwanzo kabisa.
Machari wa ara huwa anasema umemuelewa dingi.
Dingi amesomeka ise.
Mtaani huwa tunaamini vijana ambao wanatoboa wanatokea katika familia za kishua. Alfred, unalizungumziaje ili swala kwa ushauri tu ukihusianisha na wewe ulipotokea?
Watu tunabidi tuweze kubadilika. Kwa sababu nikijaribu kujiangalia kama mimi ni mtu ambaye natokea katika familia ya kilimo ambayo wazazi wangu wote wameishia darasa la 7. Kwa hiyo mimi ndo mtu ambaye nilipiga kwanza step kubwa zaidi. Hakuna hata senti moja ambayo niliweza kuipata kutoka kwa wazazi wangu zaidi ya zile baraka tu za kuniambia bwana, endelea kupambana, Mungu atakujalia, na kuamini kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba ni lazima utokee familia fulani, nadhani hiyo ni dhana ambayo inabidi tuweze kuibadili kidogo.
Okay, asante sana. Hapa ulipofika unadhani panatosha na msaada gani unahitaji?
Kama ni mtoto basi ninatambaa. Kwa hiyo safari yangu kiukweli bado ni ndefu sana. Kwa hiyo kama tukaweza kushirikiana na serikali na mashirika ambayo ni mashirika yale ambayo ni non-profit organization NGO, wakaweza kuona nini ninachokifanya na tukaangalia namna gani tunaweza tukaungana kwa pamoja, tukatengeneza moja ya project ambayo tukaifanya kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunaweza kuwafikia hawa wakulima na vijana ambao ni wakijasiriamali ambao wanapatikana vijijini, basi tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuhakikisha hii teknolojia inaweza kuenea kwa sehemu kubwa kwa nchi yangu.
Ni matumaini yangu yani bado uko kijana wa nyumbani na hata kijana ambao uko mahali hapa kuna kitu ambacho umekipata, si ndio? Basi nilikuwa naomba mic iendelee kutembea hapo hapo kila mmoja wetu kwa kufunga, utuambie, utoe ushauri au jambo ambalo unahisi bado sisi kama vijana leo hatujalipata.
Ya, mimi cha kuambia vijana ni kwamba kwenye ubunifu na uvumbuzi fursa zipo. Kama hivi ninavyoongea leo hatujivunia Alfred peke yake, tunao wengi, Mama Nina anajua. Kwa SIDO tunao wanne ambao sasa hivi wanafanya biashara zao na wameajiri vijana wenzao, lakini tofauti na SIDO wako wengine ambao wako mtaani wana viwanda vyao. Kuna kijana ambaye anachakata plastics, anatengeneza mbao, ameajiri vijana wa kutosha. Kuna ambaye anakamua mafuta ya maparachichi, ameanzisha kiwanda huku Arumeru, ameanzisha tawi huko Kagera na Kenya pia, ameajiri vijana wa kutosha. Kwa hiyo wakati ni sasa, ni sisi kuchangamkia fursa.
Kwa kumalizia, kwanza ningependa kuwaambia vijana walioko hapa na wa nyumbani, chukua hatua, ishi ndoto yako.
Mi ushauri wangu especially kwa vijana walioko chuoni, wakati ni sasa. So make sure wakati uko chuoni unaendelea kufanya research kuangalia tatizo gani unaweza ukalisolve kwenye jamii inayokuzunguka na uanze kulifanyia kazi. Usisubiri mpaka umalize chuo ndo uanze kuangalia okay, kitu gani nitafanya.
Nikwambie nini Alicia? Fursa ukionea aibu na yenyewe itakuonea aibu. Na haya yote nimejifunza kupitia katika mdahalo huu, na pia tumeona jinsi gani Alfred Chengula alivyoamua kutumia fursa. Aliona tatizo katika jamii yake na hapo ndipo aliona nafasi ya yeye kujiajiri. Wewe kijana hapo nyumbani pia una nafasi. Kitu gani unakiona katika jamii yako?
Kama wewe ni kijana una umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 na unafanya ubunifu au ujasiriamali endelevu katika kusaidia tu jamii yako kwenda kuwakomboa kutoka katika janga fulani kuweka katika hali nyingine, unaweza kushiriki katika kipindi chetu hiki cha Kijana Leo kwa kutumia video yako fupi ya dakika 1 kwa kupitia barua pepe yetu ambayo ni info@jmkfoundation.org, na sisi tutakupata popote ulipo kama vile tulivyoweza kutoka Dar es Salaam na kufika katika jiji hili la kitalii A-Town.
Asanteni watu wa Arusha kwa ukarimu wenu. Tumefurahi, tumeenjoy vya kutosha kufika hapa. Mimi binafsi nimeenjoy. Wewe mwenzangu vipi?
Nimeenjoy sana tena, hasa ukizingatia ile ngoma ya Kimasai niliyokuwa nacheza na yale mavazi niliyokuwa nimeyavaa, yani kama irudiwe vile. Lakini pia nyuma yangu hapa kuna mnara. Ndugu yangu, una lipi la kusema kuhusiana na huu mnara?
Huu ni mnara wa saa. Kihistoria ulijengwa miaka ya 1950 na inasemekana hapa tulipo tupo katikati ya jiji la Cairo nikimaanisha Misri na Cape Town nikimaanisha Afrika ya Kusini.
Unajua mimi kabila langu lina asili ya Afrika Kusini, kwa hiyo unavyoniambia hivyo unanihamasisha kama vile ni
Acha mambo yako.
mimi
Tulipokuwa wadogo mwalimu alitufundisha kuimba akisema, vijana msilale lale lale, na sisi tuliitikia, na sisi hatulali bado mapambano.
msilale lale lale na sisi hatulali lali.
Na mapambano ni kufukuzia ndoto ambayo itatatua matatizo ya jamii inayokuzunguka.
Cha kufanya, tutumie video yako ya dakika 1 kupitia barua pepe yetu info@jmkfoundation.org, na sisi Kijana Leo tutakuja mpaka hapo ulipo
Kufikia hapo sisi hatuna la ziada.
kabisa.
Tukutane wakati mwingine, kwa pamoja tunasema bye bye.
Bye bye.